Mimi kwa nafasi yangu ni mwenyekiti wa Mbeya mjini, na kwa mujibu wa katiba kwa jimbo hili ndo msemaji wa mwisho wa jimbo na wa chama. Sasa nitakayozungumza hakuna mengine isipokuwa kwa ngazi zinazofuata itifaki itaendelea kuzingatiwa. Waheshimiwa, nadhani mmesikia kilichotokea kwamba madiwani 10 na wanyongeza mmoja wamehama chama hiki, na kwa bahati mbaya wamehamia Dodoma ambaye mji si wetu. Kwa kifupi sana, katika hapo waliodamka asubuhi ya alfajiri jana waliagana. Kwa halikuwa tendo la bahati mbaya, lilikuwa limepangwa na kuratibiwa kwa muda mrefu. Wangekuwa wamejiunga na CCM Mbeya, lingekuwa limetokea labda wamevutika na kitu fulani, lakini walipoenda Dodoma, na mbaya zaidi wakasema wamerudi nyumbani, wakati nyumbani ni Mbeya na wengine nyumbani ni Maroa. Kwa hiyo wananchi mnaisikiliza sauti hii, sisi Chadema Mbeya kwanza tuna nguvu ya ajabu baada ya tendo hili kutokea. Yaani tuna nguvu ya 2010, kwa maana kilichotokea kwao ni sawa kenge au cheche kutafuna mayai na vifaranga, lakini akasahau kumla kuku anayezaa mayai yale na kwa hiyo mashinare zilizowazalisha wao zipo na ndo kazi. Ndani ya chama hiki ni yule tuliyemwamini kumpa nafasi kuwa raia namba 1 wa jiji la Mbeya kwa maana ya meya. Meya David Polera Mwashilindi ndiye aliyeongoza wale tuliomkabidhi awachunge, kuwatafuna na kuwauza utumwani. Kwa sababu alifanya mipango hiyo, haiji akilini hata msaidizi wako akahama siku moja, na madiwani 11 mliowapigania wakahama kwa mara moja, mkadhani ni jambo la dharura. Halikuwa dharura hata kidogo. Biashara imefanyika na idadi ya fedha tunaijua. Sasa hukumu wataenda kuipata huko wanakoenda. Jambo hili si kwamba hata CCM wanaowapokea wamefurahi, kwa sababu wanaenda kugombea, na sisi tunasema mwaka huu ni wa kudai tume huru. Hakika nasema Mbeya hatutapoteza diwani hata mmoja kwa ujinga tu wa aidha mtendaji kutaka kumpendelea aliyetoka Chadema aende akapite kule, kwa sababu sisi kwetu walishapiga wengine miaka 10 na wengine walikuwa cha pombe sana.
Ndugu zangu, tunaongea kwa uchungu sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, sina hakika nizungumuze maneno gani taifa linisikilize juu ya haya ambayo yametokea Mbeya. Ndugu zangu, tumepambana na Mwashilindi akiwa mwenyekiti mwenzangu. Mwashilindi amefanya mambo ya ajabu. Tukijaribu kukituliza chama hatuwezi kumuondoa. Kikao cha kwanza amefanya jaribio la kwanza kabisa nikiwa mwenyekiti wa mkoa, sijafanya uchaguzi mwezi wa 12 uliopita. Mwashilindi 2017 ameingia kwenye biashara rasmi. Ninao ushahidi na ninataka mnisikilize. Kuna ziara ya Humphrey ilikuja Mbeya. Kakangu Mwampiki ni katibu wa madiwani, mwenyekiti wa madiwani kwa mkoa wa Mbeya. Nilimwamsha saa 8 usiku anitie madiwani saa 2. Tumeingia saa 2 hapa, tumetoka saa 12 au uongo madiwani? Nikazungumza, kuna madiwani wawili waliondoka kati ya wanne. Nilikwenda nyumbani saa 4 kuwaomba huo mpango walionao wauache, kwa sababu kuna watu nje wanawasubiri. Na mimi nikawaambia, mmechaguliwa na watu, geukeni muangalie watu walioko nyuma yenu. Na kama kuna mtu anawapa kiburi kwamba mtaingia kwenye vikao vya madiwani tena, waheshimiwa madiwani, makamu meya, ni bora zipigwe ngumi tukafie gerezani.
Basi ndio
Na hilo ndio agizo langu. Na kikao cha baraza la kwanza kabisa, wanachadema wote tutawasindikiza madiwani waliobaki. Lile baraza ni la wazi. Lile baraza ni la wazi, linahitaji na mstahiki meya, tunaomba urejeshe kwenye kata zetu zote viongozi wa chama wenye madiwani wapate taarifa siku hiyo ya mkutano wa baraza la madiwani. Mheshimiwa Katibu wa madiwani, taarifa hiyo ifike ili tukasikilize, kwa sababu mchezo huu umefanyika Tanga. Na hapa tunasema saa hizi na barua ziko hapa zinakwenda kwa mkurugenzi, kwa sababu wamejivua wanachama automatically. Ukomo wa wanachama kwa mfungu vyetu vya katiba tayari siku ile wako Dodoma, tayari wanachama umeisha na hawafai kuwa madiwani tena Na hili nimesisitiza, vurugu hatutaki.
Kabisa.
Na nyinyi ndugu zetu polisi mlioko hapa, waambieni na sikio baraza lilindwe, kwa maana ya wale madiwani watakao kuja kuleta ukorofi, sio kuwalinda watu wanaokuja kusikiliza hilo baraza.
Na wanavyodhani kwamba wanatudhoofisha, juzi wametuimarisha zaidi kuliko ambavyo tulikuwa hapo kabla. Baada ya kutokea hili tukio, sisi tukaamua kuassess, hatukukurupuka. Tukaamua tutulie, tufanye assessment ya kuangalia impact. Kwa kweli hali ilinipa faraja sana mimi kama mbunge. Ndio walichokifanya kimetuimarisha zaidi, kwa sababu wamechukua losers. Wamechukua watu waliokata tamaa, wa ambao wanaona mbele giza, hawana future aidha ya maisha au ya kisiasa, kama ambavyo mwenyekiti ametoa ufafanuzi. Hao hawakuwa nasi. Unakuwaje na meya ambaye kwenye shughuli zote za chama hayupo? Juzi tulikuwa na mkutano mkuu uliotingisha nchi. Naamini huko aliko hata President Magufuli alikuwa kwenye TV anatufuatilia. Naamini hilo. Kila mtu alikuwa anafuatilia mkutano mkuu wa Chadema pale Mlimani City mwezi Disemba. Kila mtu alikuwepo pale, wa renki zote wa chama. Kiongozi Mamba Mwakimomo alikuwepo, mwenyekiti alikuwepo, kila mtu alikuwepo, kasoro meya wa Mbeya, wa jiji la Mbeya. Unakuwaje meya wa chama ambacho ushiriki kwenye mambo yake muhimu kama hayo? Kwa hiyo sisi tulishajua kitambo kwamba hawa watu hatuko nao, wameshapoteza focus, lakini tukasema hebu ngoja tuwaache wale wa kwanza wanne walivyozingua, tukala vichwa. Hawa tukasema tuwaache mpaka waende kwenye ditch. Yaani kama kwenye meza hapa unasukuma simu mpaka ifike mwisho, itaanguka yenyewe, na ndio kitu walichokifanya hawa ndugu zetu, wameanguka wenyewe. Hawajaleta madhara yoyote kimsingi, kwa sababu kama walivyosema wenzangu, wameondoka peke yao. Mimi binafsi nawashangaa sana CCM. Wanawezaje kufanya zoezi hilo hilo, kurudia zoezi hilo hilo, kununua madiwani, kufanya nini, wakati halijawasaidia kitu chochote? Wanang'ang'ana kununua wapigiwa kura badala ya kukomaa kuwashawishi au ikibidi wakiweza kununua wapiga kura. Mapambano ya rushwa kwenye nchi ni porojo. Huwezi kupiga kelele kwamba unapambana dhidi ya rushwa wakati wewe mwenyewe unatumia rushwa kushawishi wapinzani kwa fedha na vyeo ili wajiunge na chama chako. Unatoa wapi uhalali? Unatoa wapi moral authority ya kusema kwamba unapambana na rushwa wakati unatoa rushwa ya fedha, unatoa rushwa ya vyeo kwa watu? Kafulila yuko NCC Chadema, unamshawishi aje kwako, unampa cheo cha nini? Kuwa rasi. Hiyo ni rushwa. Mwaisumbe yuko Chadema, unamshawishi aje kwako, unampa UDC. Hiyo ni rushwa ya cheo. Na ni rushwa, na list inaendelea na kuendelea na kuendelea. Na rushwa hii ni rushwa mbaya sana, kwa sababu inaathiri mfumo wa uendeshaji nchi, ikiwemo swala zima la demokrasia, na demokrasia ndio msingi wa maendeleo katika nchi yoyote ile duniani. Huwezi kuwa na maendeleo bila kuwa na demokrasia, kwa sababu maendeleo yanakuja kwa majadiliano. Sasa unapofunga demokrasia unazuia majadiliano. Huwezi kulala nyumbani kwako, umeamka asubuhi tu unasema kijengwe hiki, lifanye hivi, ukatarajia kuwa tutapata maendeleo. Tutapiga mark time tu na kuendelea kudanganya wananchi. Ndugu zangu, mimi nawashauri CCM na wote wanaomshauri rais, kama anataka angalau aeleweke, Angalau aeleweke, maana kukubalika hiyo haitatokea. Na sio yeye tu. Swala hapa sio individual, sio mtu. Swala hapa ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimekataliwa hapa. Sisi tuko boda hapa, tumeelimika, tumeelimika. Upande wa Zambia tuko na nchi ambayo iko chama cha tano cha utawala. Upande wa Malawi tuko na nchi ambayo iko chama cha nne kwenye utawala. Tuko vizuri, tunatambua nini maana ya kubadilika, kukomaa na mageuzi ili kupata maendeleo na sio vinginevyo. Huwezi kutudanganya sisi hapa kwa pipi, sukari, chumvi, unga, maharage ugawe kwenye mitaa, alafu wewe tuseme kwamba utakuwa mbunge katika jimbo la Mbeya au tutakupa kura za urais. Haitawezekana. Kwa hiyo wakitaka angalau Magufuli aweze kurudi angalau na kufanya kampeni Mbeya, sio kushinda, kufanya kampeni, wamwambie, wamkumbushe aje atekeleze ahadi alizotekeleza kwenye kampeni ya 2015 na sio kununua meya na madiwani. Aliahidi, labda niwasaidie, na nilimkumbusha hata yeye alivyokuja pale, aliahidi kilomita 10 za barabara kwenye jiji la Mbeya, ikiwemo barabara ya Mapelele kwenye kata ya Ilemi. Sasa badala ya kupeleka maendeleo, wameenda kumnunua diwani wa Ilemi. Wananchi wa Ilemi wanataka barabara, rais ameahidi atawajengea barabara Mapelele. Maana utasema we mbunge umefanya nini? Mimi mbunge kazi yangu kusema kwanza. Halmashauri umefanya nini? Halmashauri tuna kazi yetu pia, na ndio maana barabara zingine zinajengwa. Sio barabara zimejengwa. Nenda barabara Shewa kule kwa Mwampi, barabara imejengwa. Nenda Block T, nenda wapi? Nenda Isyesye kule, barabara zimejengwa. Hii kila tukiulizia barabara ya Mapelele wanatuambia hiyo hatuwezi kuigusa, ni ahadi ya rais. Sasa nani anayemkumbusha rais kwamba anaposema kabla hawajaja kununua meya na madiwani wamkumbushe kwamba mzee, lakini kule kuna kipolo, kuna barabara uliahidi kilomita 10 pamoja ikiwemo barabara ya Mapelele, ukizijenga zile angalau wananchi watakuelewa. Tukienda kununua meya na madiwani tunaongeza mizuka kwa Chadema na Sugu, hakuna namna nyingine yoyote.